Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, ni siku nyingine tena ya kipindi chetu hiki cha Uislamu ndani ya vitabu vya kale, tukiwa tumekutana tena katika mwendelezo wa kuyafahamu mambo chungu mzima ambayo yamejiri katika vitabu vya kale. Lakini kubwa, bado tungali tukiendelea kumtazama Paul, mmoja kati ya watu ambao wameleta mikanganyiko mikubwa sana katika zama zetu za sasa hivi, lakini hata pia zama hizo za kwake alileta mkanganyiko vivyo hivyo. Almuhimu, katika kipindi hiki bado tu katika mwendelezo wa kumtazama yeye Paul. Nadhani baadaye labda atakapohitimisha shekhe wetu Ngariba kudadavua na kueleza, ndipo ambapo utapata majibu kuhusiana na huyo Paul. Je, alikuwa ni mtume ama alikuwa ni nani? Naitwa Abdullahi mwana Maalim Mashi, niko na Shekhe Daudi Ngariba. Shekhe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shemash, alhamdulillah.
Hali yako shekhe wangu?
Vipi hali yako na wewe?
Wallah kheri, namshukuru Mungu niko vizuri.
Amin inshallah.
Siku nyingine tumekutana tena afwan, na bado tuko tukimwangalia Paul.
Naam, amin.
Nakumbuka mara ya mwisho tulimsikia Paul akijaribu kulinganisha yale ambayo yapo katika Torati na yale ambayo yeye anayo, huku akishangaa pia nafsi yake juu ya yale ambayo anayatenda.
Naam, anayafanya. Naam,
Nadhani tuanzie hapo ambapo tulipoishia, ili mtazamaji wetu ambaye amekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa series hii asipitwe na kila nukta ambayo tumekusudia kuifikisha.
inshallah. Ndiyo. Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa almauta walhayata thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa baad. Ndugu zangu katika iman na wale ambao hawajabahatika kuifahamu, kuufahamu na kuingia na kuipata nuru ya Uislamu, kwa mara nyingine tena tumekutana kwa wiki hii tena ili kuja lengo kubwa kufundishana au kuelimishana. Tunawakumbusha wale wenzetu, ndugu zetu, Waislamu wenzetu kwa yale wanayajua na yale ambayo wanaweza kuwa wameghafilika kwayo kwa namna moja au mbili, na pia tunawakumbusha na kuwalingania na kuwaita wale ambao ndugu zetu ambao hawajabahatika kuingia katika Uislamu. Mada iliyokuwa katika wiki iliyokwisha tuliishia katika nukta hii hapa. Tulisema Paulo, je, kutokana na mafundisho haya yote anayoyatoa, hivi kweli na usomi wake wote Paulo aliyosoma elimu za duniani na ujanja wake wote Paulo na maisha ya umri wake na namna alivyomuona Bwana Yesu, hivi kweli alikuwa Paulo hafahamu ukweli wa Taurati na kuamini kwamba Taurati ndiyo kitabu sahihi, au alikuwa anafahamu? Tukaingia tukasema hapana, lazima tumuulize yeye Bwana Paul, maana tusimuulize mtu mwingine. Tulipokwenda kwa Bwana Paul tukamuuliza katika Rumi sura ya 7 aya 14 hadi 16. Aya hii Bwana Paul anasema hivi: kwa maana twajua ya kuwa Taurati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Nadhani watazamaji wetu Neno kuuzwa mnalijua. Yaani kuna kitu kinaweza kuwa kizuri, kwa mfano una mahindi yako, alafu ukayachukua yale mahindi ukaenda ukayabadilisha yakawa pombe au divai au yakawa chochote au yakawa unga, alafu ukaenda kuuza. Sasa Paulo anasema nimeuzwa chini ya dhambi, maana sijui nifanyalo. Yaani Paulo mwenyewe anajikiri kwamba yeye hajui afanyalo, yani hajitambui, yani yote hayo anayafanya, kusema kwamba Mungu ni zaidi ya mmoja, kusema Nabii Isa ni kati ya hao miungu, kusema Ukristo ndio dini, kusema kadhalika. Anasema yeye Bwana Paulo anasema hapa katika maandiko haya, anasema maana sijui nifanyalo. Kwa nini Bwana Paulo anasema hivyo? Anasema kwa sababu lile nilipendalo silitendi. Yani jambo lolote ambalo mimi ninalipenda mimi silitendi, silifanyi.
Afwan Sheikh Ghariba, huwa watazamaji wetu wako makini sana na huwa unavyo donoa donoa hivyo na wao wanapitia kuangalia hichi ambacho kinasemwa.
Naam, Sheikh. Naam, aiwa. Naam. Naam. Aiwa.
Pengine hili andiko kwa faida ya mtazamaji ambaye anafuatilia lipo katika sehemu zipi, kitabu kipi?
Naam. Naam. Liko katika Rumi sura ya 7, Warumi sura ya 7 aya 14 hadi 16 ndani ya Biblia.
Naam.
Anaendelea anasema hivi, maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Yaani Bwana Paulo anasema hata kama akiyatenda mambo ambayo yeye hayapendi, lakini akayatenda, manake yeye anatenda yale ambayo asiyoyapenda. Ina maana yale ambayo hayapendi, ina maana kama ni imani au kitu chochote ambacho yeye hakipendi, hakioni kama ni cha maana, ndicho anachokifanya. Lakini kile ambacho anakiona ni cha maana, yeye anajiona nafsini kwake kwamba hakipendi, kwa maandiko ya kitabu hiki, ya andiko hili. Sasa hapa hapa panatosha tu mtazamaji wangu kukutia ukakasi, kukutia mashaka, kukutia wasiwasi juu ya utume wa Bwana Paulo, kwa sababu hii ni kauli yake, hii ni barua aliyokuwa Paulo anawaandikia Warumi katika Warumi sura ya 7 aya 14 hadi 16. Maneno haya hakuna mtume yeyote tangu dunia iliumbwa aliwahi kutamka maneno haya, kwamba mtume mwenyewe anasema mimi sijui nifanyalo. Sasa kama mtume hujui ufanyalo, unakuja kufundisha nini jambo la Mwenyezi Mungu? Mtume yeyote ni yule aliyeletewa wahai na Mwenyezi Mungu, na lile aliloletewa ni jambo la uhakika kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hawezi yeye mwenyewe kujifanyia mashaka kwamba halijui alitendalo. Na hata kama tena anaendelea anasema, hata kama silijui nitendalo, lakini lile ninalolipenda mimi silitendi, lakini lile ambalo nalolichukia ndio nalolitenda. Hakuna mtume yoyote aliwahi kuzungumza maneno kama haya. Haya ndiyo sababu matatizo ambayo yanatufanya tumtazame huyu Bwana Paulo, tumlete kwenu nyie ambao leo amewakamata watu wengi fikra, katika fikra zao na kuwaaminisha kwamba yeye ni mtume wa Mungu. Sasa muyapime haya maneno yake kwamba je, huyu, alafu msome na taratibu za mitume wote waliokuja katika utaratibu wa Mwenyezi Mungu, uone kuna mtume gani anafanana maneno au aliwahi kuzungumza maneno kama haya aliyozungumza Bwana Paulo. Lakini kwa kuendelea labda sasa turudi kwa Bwana Yesu. Ni vizuri sana tungerejea kwa Bwana Yesu ambaye yeye ndiye aliacha hichi kijiti kwamba atakuja mtume mwingine. Sasa mara nyingi napenda nikimsoma Paulo narudisha ukurasa kwa Bwana Yesu. Nikimsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam narudisha ukurasa kwa Bwana Yesu. Kwa ili mtazamaji wangu upate kuchuja na kutafakari na kuona, kisha uamini na ufuate ukweli kutoka katika vitabu hivi. Bwana Yesu anasema, Bwana Yesu anatuambia katika Yohana Sura ya 5 aya 45 hadi 47. Aya hiyo Bwana Yesu anasema hivi, anawaambia kabla kaumi yake, kabla hajaondoka, wale ambao walikuwa bado hawajamwamini Bwana Yesu. Yeye mwenyewe yuko hai. Bwana Yesu anatamka hapa, anasema hivi, msizani kwamba mimi nitawashitaki kwa Baba. Bwana Yesu anasema, msizani ya kuwa mimi nitawashitaki kwa Baba. Yuko anayewashitaki ambaye ni Musa. Bwana Yesu anawaambia kaumi yake ili kuwathibitishia kwamba haya mambo yote mimi niliyokuja nayo, yupo aliyepewa sheria ambaye ndiye msimamizi. Ndio maana katika maudhui yangu yote ya nyuma nakuambia Nabii Isa alipewa Injili. Bwana Yesu, ile Injili ilikuja kuthibitisha Torati ya Musa ambayo ndo sheria.
Ya Musa.
Sasa Bwana Yesu, Bwana Paulo anaikataa Taurati, Bwana Yesu anaikubali Taurati. Katika andiko hili anasema hivi, msidhani ya kwamba mimi nitawashitaki kwa Baba. Hapana, yuko anayewashitaki ndiye Musa mnayemtumaini ninyi. Kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngaliniamini na mimi. Bwana Yesu anasema, kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngaliniamini na mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Yule Musa, yeye aliandika habari zangu. Lakini msipoyaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu? Bwana Yesu anauliza. Kama hamwamini Nabii Musa, yeyote ambaye haamini Taurati hawezi kumwamini Bwana Yesu. Bwana Yesu, hii ni usia aliwaachia kaumi yake, watu wake, kwamba angalieni sana, mimi siye nitakayeenda kushtaki siku ya hesabu mbele ya Mola wangu, mbele ya Mungu. Yupo atakayewashtaki mwenye sheria yake aliyekabidhiwa. Nani? Musa. Tena kamtamka waziwazi. Aya hii ni Yohana sura ya 5 aya 45 hadi 47. Lakini tukiendelea sasa, kuliangalia somo hili, kujiondoa mashaka, akiendelea Bwana Yesu anasisitiza, anazidi kusisitiza. Wapi anazidi kusisitiza? Anasema katika Yohana hiyo hiyo sura ya 7 aya 19. Yesu anasema hivi, je, Musa hakuwapa Taurati?
Hapo hapo Sheikh Ngariba, je, Musa hakuwapa?
Amin, inshallah. Hakuwapa Taurati?
Ni swali ambalo Nabii Isa alayhi salam aka Bwana Yesu anawauliza Bani Israili.
Naam. Na Bani Israeli. Naam.
Mtazamaji, tuishie hapa, tuende mapumziko, alafu tukirejea moja kwa moja Sheikh Ngariba ataendeleza hapa ambapo ameweka koma wakati huu. Kwa heri kwa sasa, na baadaye tutarejea, endelea kusalia nasi. Taban, mtazamaji wa Kishki TV, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi na bado tungali tukijaribu kumtazama Paul aliyokuwa na ameyaleta, lakini pia Sheikh Ngariba akijaribu kuhusisha ama na kile ambacho alikinena Bwana Yesu alayhi salam, vile vile na mengine na mitume waliokuja kabla ya hata Bwana Yesu pia. Naam, Sheikh Ngariba, swali ambalo Nabii Isa alayhi salam aka Bwana Yesu anawauliza watu wake, majibu yalikuwa ni yapi?
Naam. Majibu yalikuwa, hili ni swali Bwana Yesu alikuwa baada ya kuwaeleza wosia wake akawauliza Bani Israeli katika Yohana sura ya 7 aya 19. Anawaambia nini? Akawaambia, je, Musa hakuwapa Taurati? Wala hakuna mmoja wenu aitendaye Taurati? Yesu anawauliza watu wake, Musa je, hakuwapeni nyie Taurati? Mbona hakuna anayeitenda Taurati? Kwa nini mna vichwa vigumu? Kwa nini mnashindwa kuishika Taurati? Wakati huu Nabii Isa anasisitiza hivi, yeye mwenyewe Nabii Isa yuko hai, lakini baada ya kuondoka tu na kuahidi atakuja mtume mwingine, Bwana Paulo alipofika yeye akawa anaikana Taurati. Sasa haya ni maneno ya Nabii Isa. Labda Maalim Mashi, tujaribu kuwaangalia na mitume wengine kuhusu hili jambo la Taurati, ili watazamaji wetu muone kwamba je, huyu Paulo kweli alitumwa na Mungu?
Naam.
Hii ndio nalotaka kwamba tufahamu, ulimwengu ufahamu hivyo. Tutaanza kwa mtume mmoja anaitwa Joshua. Huyu Joshua yeye na yeye tunamuuliza kuhusu Taurati, naye aliacha wosia wake kama Yesu alivyoacha wosia, naye Joshua aliacha wosia. Anasema katika Yoshua, kitabu cha Yoshua sura 23 aya 6, anasema hivi: basi iweni mashujaa sana kuyashika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Taurati ya Musa na kuyatenda, msiyaache kwa kugeuka upande wa kuume wala upande wa kushoto. Joshua naye kabla ya kuondoka, kabla Bwana Yesu hajaja, Joshua alishawatahadharisha watu wake kwamba angalieni, msije akatokea mtu akakuambia iacheni Taurati au ikataeni Taurati ya Musa. Hapana, inatakiwa, anasema basi iweni mashujaa, mashujaa sana tena sana, kuyashika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Taurati ya Musa. Huyu ni Nabii Joshua. Hakuthubutu hata siku moja kuikana Taurati. Lakini tukimwangalia tena mtume mwingine ambaye alitumwa na Mungu, manake unaweza ukasema labda ni Nabii Muhammad tu na Nabii Isa Bwana Yesu, labda walishabihiana maneno. Ndio maana tunajaribu kuwaleta mitume mbalimbali ili mtazamaji wetu upate kufunuka akili yako kuona kwamba ala, kwa nini Paulo peke yake? Kwa nini Paulo peke yake ndiye anapinga? Hawa wote walikubali. Ndio sababu tunazitoa aya hizi. Tukiangalia tena mtu mwingine tunatakiwa tumuulize ni nani? Nabii Yohana, Nabii Yahaya. Yahaya, na wewe vipi? Uliacha wosia? Yahaya anasema ndiyo. Katika Luka sura ya kwanza, Yahaya anasema katika Luka sura ya kwanza aya ya 12 hadi 15 anasema hivi: kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mama yake. Nabii Yahaya, hii ni wosia uliokuwa unakuja kwa Nabii Yahaya kabla hajazaliwa, yani bado yuko tumboni kwa mama yake. Biblia inasema hivi: kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, huyu Yahaya Yohana, hata kunywa divai, hawezi kunywa pombe. Huyo mtu bado yuko tumboni. Taurati, maneno ile sheria ya Taurati inasema anakatazwa na Mungu. Huyu mtoto yuko tumboni Yahaya, anathibitishiwa Taurati, bado yuko tumboni, anaambiwa kwa sababu atakuwa mkuu huyo mtoto anayezaliwa mbele za Bwana, mbele za Mungu, hata kunywa divai wala kileo chochote, kileo chochote. Huyo mtu yoyote ambaye ni mtakatifu mbele ya Mungu hawezi kunywa divai, pombe, wala kileo chochote cha aina yoyote kama bangi, unga na kadhalika. Hawezi kugusa vitu vya namna hiyo. Naye atajazwa Roho Mtakatifu, atajazwa uwezo Malaika Jibril, uwezo wa utume, Roho Mtakatifu, hata tangu tumboni mwa mama yake, hata bado yuko ndani ya tumbo la mama yake. Huyu ni Nabii Yahaya. Nabii Yahaya naye ametufafanulia namna hiyo, lakini Qur'ani nayo inatuthibitishia juu ya jambo hili pale Mwenyezi Mungu aliposema katika Qur'ani anasema inna hadha, Mungu anasema inna hadha la fi suhfi al-ula suhfi Ibrahima wa Musa. Huyu ni Mtume Muhammad alipokuja anaambiwa na Mungu, hakika haya tunayokuambia hapa mtume wewe Muhammad, haya yamekwisha zungumzwa na Ibrahima na Musa. Qur'ani inathibitisha Taurati. Lakini alivyokuja Paulo anasema msihukumiwe kwa jambo lolote, kwani Taurati ni laana. Mitume wote hawakusubutu kuilani Taurati, ila mtu mmoja tu aliyekuja akadai utume ambaye anaitwa Paulo. Haya ndiyo matatizo tunayojaribu kuwadadavulia ili watazamaji wetu mpate kuelewa, kumwelewa na kumtambua huyu bwana Paulo. Lakini tunaendelea. Kuna watu bwana Mashi, wao wanaitakidi mpaka leo, wanasema Sheikh Ngariba, wahadhiri mbalimbali wanasema, na wahadhiri mbalimbali wanadai kwamba mbona Paulo mnasema si mtume wa Mungu, yani kwa maandiko yalivyo.
Naam.
Mimi nawaambia, mimi sisemi kwamba Paulo si mtume wa Mungu, ila vitabu ndivyo vinavyosema. Na kama vitabu vinathibitisha Paulo hakuwa mtume wa Mwenyezi Mungu, haiwezekani kabisa ikaingia katika akili za watu. Na imani ya Muislamu yeyote, nikiwa kama Muislamu, haimwamini Paulo kutokana na ushahidi huu aliyokuwa anausema yeye mwenyewe bwana Paulo. Lakini wanadai tena, wanauliza swali kwamba kwa nini hamumwamini Paulo na wakati Paulo alikuja kufundisha imani hii ya Ukristo akiwa amefuatana na mwanafunzi wa Bwana Yesu anaitwa Petro. Kwa hiyo ni muhimu sana katika nukta hii inawafanya watu wafikirie vingine tofauti na kuielekeza akili yao kumtambua huyu bwana Paulo. Sasa ni muhimu sana tukamwangalia na huyu mtu anaitwa Petro, tumuone, je, huyu Petro alikuwa ni mcha Mungu kiasi gani? Je, Bwana Yesu aliondoka, aliachana naye salama au alikuwa vipi huyu bwana Petro? Lazima na yeye tumtafute bwana Petro. Kwa kuanza kumtafuta bwana Petro, tutaanza katika Mathayo sura ya 16 aya ya 23. Mathayo sura ya 16 aya 23. Aya hiyo inasema hivi. Aya hiyo inasema hivi. Anasema hivi. Akageuka akamwambia. Bwana Yesu siku hiyo alikuwa yuko na wafuasi wake. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani. Bwana Yesu yuko hai. Huyu Petro ambaye alishirikiana na Paulo, Bwana Yesu yuko hai, alikuwa siku hiyo amekaa na wanafunzi wake. Anamwambia Petro, akageuka Bwana Yesu akamtazama Petro, akamwambia Petro, nenda nyuma yangu sheitani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Bwana Yesu kwa sababu alikuwa ni nabii wa Mungu, alikuwa na muono wa mbali wa kumtazama mtu. Mungu anamletea wahai kwamba huyu japo uko naye, lakini huyu ni mnafiki juu yako. Bwana Yesu akamwala pale akamwambia Petro, toka. Manake wakati Bwana Yesu hapo ndo mkiki mkiki wa kutaka kukamatwa sasa, anatafutwa kweli kweli. Akawa akapata ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wahai, kwamba huyu Petro hapana, hawazi maneno yangu mimi. Wewe unamwambia mambo ya Mungu, yeye haniwazi mimi, anawaza usheitani wa kidunia. Kwa hiyo Bwana Yesu akawaelekeza watu wake kwamba huyu mtu tayari nimemlani, ni sheitani na hafai kukaa katika msafara wangu.
Lakini ushetani huu ilikuwaje? Hebu tuendelee kusoma. Petro sasa. Petro baada ya kuambiwa hayo alijibu nini huyu Petro? Andiko nasema hivi katika Mathayo sura 26 aya 33 hadi 35. Petro anasema hivi, Petro akajibu akamwambia, wajapo chukizwa wote kwa ajili yako. Petro anamwambia Bwana Yesu, wajapochukizwa wote kwa ajili yako, yani watu wote wakuchukia kwa ajili yako, mimi sitachukizwa kamwe na wewe. Yesu akamwambia, amin nakuambia wewe, usiku huu kabla ya kuwikwa jogoo utanikana mara tatu. Petro akamwambia, ijapo nipasa kufa nawe, mimi itanipasa kufa nawe, siwezi kukukana, sitakukana kamwe. Na wanafunzi wote wakasema vivyo hivyo, nao wakasema na sisi hatutokukana. Kulitokea nini sasa? Hebu tujifunze kwa Marko kwanza. Katika Marko, Bwana Yesu akaendelea kumwambia huyu mtu. Katika Marko, Bwana Yesu aliendelea kumwambia huyu Bwana Petro. Aya nyingine hii anamwambia katika Marko sura 14 aya 29 hadi 31. Anamwambia nini Bwana Yesu? Akamwambia Petro. Petro akamwambia, anamwambia tena Bwana Yesu, hata wajapo kunguwazwa wote, hata wajapo kunguwazwa wote, lakini sio mimi. Wote hawa hata kama watatekwa fikra na nini na hao waasi, lakini sio mimi. Yesu akamwambia, amin nakuambia. Yesu anamwambia, wewe leo usiku huu kabla ya kuwika jogoo mara mbili utanikana mara tatu. Naye akazidi sana kusema yule Petro, ijapo nipasa kufa nawe, mimi hata kama itakuwa tunauawa basi tutakufa wote. Hata hivyo sitakukana kamwe, hata iwe vipi, hata nife, lakini mimi siwezi kukukana. Na wote wakasema vile vile, wale wanafunzi wote wakasema hivyo hivyo, hatutokukana. Lakini anaendelea Biblia kutufundisha katika mkasa huu ili tumuelewe huyu Bwana Petro naye alikuwa vipi. Anasema tena katika Yohana, tunaingia katika Yohana sura ya 13 aya ya 38. Anasema hivi, Yesu akamjibu, je?
Tuimalize hiyo nukta vizuri kabisa, alafu tufunge kipindi.
Okay, inshallah. Allahumma amin. Anasema Yesu akamjibu, je, wewe utautoa uhai wako kwa ajili yangu? Yani Yesu anamwambia, anamuuliza yule Petro, wewe uko tayari kuutoa uhai wako kwa ajili yangu?
Muulize
Amin, amin nakuambia, gimbi halitawika wewe utakapokuwa umenikana mara tatu. Bwana Yesu kwa mara ya tatu anamthibitishia Bwana Petro.
Petro.
Petro anajaribu kumhakikishia Bwana Yesu kwamba yeye anamuona Bwana Yesu, yani Petro hapa alikuwa anamfanya kama Bwana Yesu ni binadamu wa kawaida, kwamba anamdanganya lile lililopo rohoni kwake hajui, anampa cheko ya mdomo, lakini anamjaza.
Lugha sasa wanasema anamjaza.
Nabii Isa kwa sababu ni nabii ameshaletewa kwamba huyu ni kikwazo, ni hatari kwako.
Ndio.
Bwana Yesu akamwambia, wewe utanikana kabla jogoo hajawika, wewe utakuwa umeshanikana mara tatu. Iliendeleaje sasa? Aliendelea vipi huyu Bwana Paul? Kulitokea nini Bwana Yesu baada ya kumwambia hivi? Je, gimbi kweli aliwika akawa amemkana au hakumkana? Haya ndiyo tunatakiwa tuyafuatilie inshallah, mtazamaji wangu, katika kipindi hichi kinachokuja, na kuja kumfunua huyu Bwana Petro, kuonyesha kwamba Bwana Petro hili jambo alilokuwa analifanya kwa Nabii Isa, je, gimbi kweli aliwika?
Asante sana Shekhe Daudi Ngariba. Mambo ndo hivyo, mtazamaji wa Kishki TV. Natumai kwa kiwango fulani Paulo umeweza kumfahamu ni mtu wa aina gani, lakini kuna hoja ambayo imefanya mpaka Shekhe Daudi Ngariba ameamua kwenda kumchimbua na Bwana Petro. Miongoni mwa hayo yasemwayo ni kwa sababu kama ambavyo Shekhe Ngariba amesema, mbona Paul amekuwa anaonekana akishirikiana na Petro ambaye tunasema alikuwa ni mwanafunzi wa Bwana Yesu.
Ndipo ambapo Sheikh Daudi Ngariba akasema hapana, kama tayari ameshamzungumza Paul, tukamchimbue na Petro ni mtu wa aina gani. Lakini kubwa, labda bado inawezekana mtazamaji ukawa na gagaziko, usipate ufahamu wa kutosha kuhusiana na Petro ni mtu wa aina gani, kwa sababu bado kuna vitu Sheikh Daudi Ngariba hajavifunua chambilecho mwenyewe. Turudi insha Allah juma lijalo, tutakwenda kuangalia mwendelezo wake, nini ambacho kilitokea. Ni kweli kile ambacho Nabii Isa alayhi salam alimwambia Petro tanikana kilitokea, ama Petro alivyomwaminisha Nabii Isa alayhi salam kwamba hapana, nitakufa na wewe sitokukana, alifanya hivyo?
Ayo.
Ni mambo ambayo tutakwenda kuyatazama juma lijalo. Usikose kuungana nasi. Asante kwa wote, shukrani kwa Sheikh Daudi Ngariba. Katika upande wa cameraman alikuwa ndugu yangu Yasin Buko. Mimi naitwa Abdullahi Mwana Maalim Mashi. Tuwapenda wote kwa ajili ya Allah. Tukutane juma lijalo, usisahau kusubscribe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.